إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام غير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعجرنا الله وإياكم من النار وجعلنا الله من عتقائه من النار في هذا الشهر الكريم. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na swala na salamu za Allah zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wa mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tunamshukuru Allah kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuifanya ibada hii adhim. Allah tunamuomba atukubalie funga yetu na atusamee madhambi yetu sisi na wazazi wetu walio hai na waliokufa, na pia tunamuomba Allah atuingize katika janna kwa huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah pia kutupa fursa hii kuweza kujumuika na ndugu zangu katika kipindi hichi ambacho bila shaka faida zake ni nyingi, ili kuweza kukumbushana yale ambayo yanahusu dini yetu tukufu. Pia nawashukuru ndugu zangu kwa kunidhania vizuri, kunipa fursa hii kuweza kushiriki kwa kuchangia katika mada hii ambayo bila shaka ni mada inaweza kumpa Muislamu motisha na kuweza kujiandaa vizuri ili kuweza kuwa katika wale ambao wanaweza kufanya juhudi ili kuweza kuipata aljanna. Maudhui yetu au mada yetu ni 10 waliobashiriwa na pepo, waliobashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, au subhanallah, waliobashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pepo, kama inavyojulikana katika lugha ya Kiarabu al-asharatu al-mubashiruna bil janna, watu 10 waliobashiriwa janna na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ni kina nani? Kwa nini tunasoma au kwa nini tunakumbushana maudhui kama hii? Bishara katika lugha ya Kiarabu ni nini? Aljanna, wasfu wa janna ni nini? Je, na hawa 10 masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na fadhila gani kutajwa hawa 10? Iwapo kwa sababu na kuna wengi ambao walibashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna katika matukio tofauti tofauti, lakini hawa 10 Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwataja katika hadithi moja, akawataja wote 10, na kila anaposema sema kwamba fulani peponi, fulani peponi. Na hii insha Allah ndiyo tutakayozungumzia katika kikao chetu hichi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kupata faida. Tunaanza kwanza kuitaja hadithi yenyewe ambayo watu hawa 10 wametajwa. Hadithi hiyo imepokelewa na katika kitabu cha Musnad Ahmad, Musnad Imam Ahmad, na pia Sunan At-Tirmidhi, na hadithi hii ni sahih kama alivyosahihisha al-Imam al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, sema hadha al-hadith sahih. Hadithi عن عبد الرحمن بن عوف عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Abdurrahman ibn Auf fil janna wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna wa Sa'id ibn Zaid fil janna wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Kwa hiyo hawa ni watu 10 ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba ni watu wa janna. Kitu ambacho tutapata katika faida ya kilugha, Mtume kila mmoja alipokuwa anamtaja anasema Abu Bakr fil janna, Abu Bakr akuwa katika janna, kisha akasema wa Umar fil janna, na Umar pia wal janna, na Uthman fil janna. Ingewezekana katika lugha akasema Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wote akataja 10, kisha akasema fil janna. Hii inatosha, ingekuwa katika kitu kinaitwa katika balagha aljam, wa kusanya. Lakini kumtaja kila mmoja Abu Bakr ni kwamba hata asije akafikiri mtu yoyote kwamba huyu hayumo, la, kila mmoja anamtaja kivyake, fulani ni janna, fulani ni mtu wa janna. Bila shaka hii huwa na mkazo zaidi katika vifua kwa wale ambao watakaosikia maneno haya. Kwa hiyo hadithi hii ni sahih bila shaka, wala haina shaka katika mapokezi yake. Kwa hiyo watu hawa 10 na wote 10 watu hawa ni katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile tutakavyokuja kuona katika historia fupi ya maisha yao pindi tutakapowataja wote mmoja baada ya mwingine, na maneno mafupi katika historia yake na yale ambayo aliyoyafanya katika Uislamu hadi akabashiriwa pepo na Allah na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama bado akiwa hai. Kwa hiyo wa kwanza katika hao ni Abu Bakr radhiallahu anhu, kisha Umar, kisha Uthman ibn Affan, kisha Ali ibn Abi Talib, kisha Talha, kisha Az-Zubair, kisha Abdurrahman ibn Auf, kisha Saad ibn Abi Waqas, kisha Sa'id, kisha Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah rahima radiyallahu anhum jamia. Hawa kwa mbio mbio ndio hao masahaba 10 ambao waliobashiriwa pepo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wote 10 ni katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia wote 10 ni katika muhajirin, yani ni watu ambao wana asili ya mji wa Makka ambao walifanya hijra au walihama kutoka katika mji wa Makka kuhamia katika mji wa Madina. Wote hii ni sifa ambayo inawakusanya hawa watu 10 ambao waliobashiriwa pepo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaposema al-asharatu al-mubashirina bil janna, nini maana ya neno bishara? Bishara ni neno la Kiarabu ambalo lina maana kwamba ni habari njema. Habari njema wanapopewa watu wema au wale ambao wanaostahiki, hii inakuja ala alhaqiqa, kwa maana yake asili. Na ndani ya Qur'ani neno bishara limekuja wakati mwingine kuwabashiria waumini kwamba waumini Allah subhanahu wa ta'ala atawapa aljanna. Kwa maana hii ni kwamba bishara hapa imekuja kwa maana yake ya asili. Pia wakati mwingine neno bishara likaja kuwabashiria makafiri moto, na hapa kama wanavyosema wanachuoni wa Kiarabu, albishara huna bimaana tahakkum, yani kuwafanyia kebehi watu hao, yani habari mbaya, habari ambayo wao wanadhani kwamba ni nzuri, lakini habari mbaya kwa sababu itakuwa inawaletea wao habari ambayo itawafikisha wao au kuwabashiria kwamba watakuwa ni watu wa katika moto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya moto. Pia bishara hii inaweza kuja kuwabashiria munafiqin ndani ya Qur'an, bashir almunafiqin, wabashiria wanafiq kwamba watakuwa na adhabu kali. Kwa hiyo bishara inapokuja kwa waumini kwamba watapata janna, hii imekuja kwa maana yake ya asili, na inapokuja kuwabashiria makafiri au kuwabashiria munafiqun kwamba wataingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, bishara hapa inakuwa kwa maana nyingine, kwa maana ya tahakkum, yani kuwakibehi na kuwafanyia istihza watu hao, waliyadhu billah. Kwa hiyo bishara imebashiria katika aya nyingi, imebashiria amali ambazo zinaweza kumpelekea au kuwapelekea watu hao kuweza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna bishara nyingi ambazo zilikuja kuwabashiria watu wataingia peponi. Na tukitizama tofauti ya bishara katika Qur'ani tukufu, utaona kwamba bishara hizi zilikuwa zinataja na matendo ambayo yanaweza kuwapelekea watu hawa kuingia katika pepo. Ama kuhusu sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta bishara hii kama katika hadithi hii imetaja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawabashiria hawa masahaba kwamba watakuwa ni watu wa aljanna, lakini hadithi hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikutaja bishara hii katika sunna, haikutaja hawa masahaba ni mambo gani ambayo waliyatenda mpaka ikapelekea wao kupewa bishara hiyo nzuri ya kwamba watakuwa watu wa aljanna. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mwisho wa kikao chetu tutayataja majina hayo na kutaja kwa ufupi kuona mambo gani makubwa ambayo walioyafanya katika dini hii. Haya ndiyo ambayo yaliyopelekea watu hawa wakatumikiwa aljanna na kubashiriwa aljanna na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tutizame bishara. Kwa hiyo baadhi ya ayat kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimewabashiria watu pepo, ambazo zimepatikana ndani ya Qur'an na kuwabashiria watu pepo. Tunasoma aya ya 25 katika sura Al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Katika aya hii tunaona wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa bishara kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakayatenda matendo yaliyokuwa mema, kwamba watu hawa wataipata aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wape bishara au wabashirie wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo yaliyokuwa mema kwamba watapata janna zipitazo chini yake mito, kila watakaporuzukiwa humo katika matunda, na watapata humo katika pepo hiyo, watawapata humo wake waliotakaswa na humo ni wenye kudumu. Kwa hiyo aya hii imetuwekea wazi kwamba bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala, bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa imewahusu wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, kwamba watakuwa katika janna, na humo janna watapewa riziki tofauti, aina ya matunda tofauti, na pia humo watapewa wake waliotakaswa, na katika janna hiyo wataishi humo wakiwa ni wenye kudumu na kuishi milele. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuwekea wazi kwamba matendo mema, imani na matendo mema ni sababu ya mtu kupata bishara ya aljanna. Hii ni katika baadhi ya bishara ambazo Qur'ani imetaja. Pia katika aya nyingine ambazo imetaja bishara ambazo zimepatikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Bishara nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anawabashiria wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kisha wakafanya hijra na wakafanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii mambo matatu: iman na hijra na aljihad fi sabilillah subhanahu wa ta'ala. Hawa pia ni katika ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwa kuwabashiria wale ambao watakaosifika na sifa hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'inda Allah wa ulaika humul faizun yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Aya hii inapatikana katika sura At-Tauba, yani sura ya 9 aya ya 20 mpaka 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale walioamini na wakafanya hijra na wakafanya jihad au wakapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, wana daraja adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio waliofuzu. Mola wao anawabashiria kwa rehma kutoka kwake na radhi na janna, watapata humo neema zenye kudumu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaitoa bishara kwa wale ambao watakaosifika na sifa ya iman, wakasifika na sifa ya hijra, pia wakasifika na sifa ya kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na pia kwa nafsi zao, kwamba hawa watakuwa na daraja adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia Allah anawabashiria kwamba watapata rehema yake na pia watazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wataipata pepo na humo wataishi milele katika pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Kwa hiyo tumeziona aya hizi mbili, Allah subhanahu wa ta'ala amewabashiria waja wake wale ambao watakaohusika na sifa hizo. Allah akataja bishara, akataja na sababu ya kuwapa bishara watu hao kwamba ni iman. Utaona kwamba iman ni sababu kubwa ya mtu kupata bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha matendo mengine ndiyo yanafuata juu. Katika aya ya kwanza Allah akatuonyesha kwamba kutenda matendo yaliyokuwa mema. Katika aya ya pili Allah taja hijra na aljihad fi sabilillah azza wa jalla. Kwa hiyo al-iman, iman ni jambo la kwanza ambalo hilo litapatikana litaweza kurahisisha na mengine, na mtu akaweza kuipata bishara ya pepo iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pepo hiyo ambayo tunayoitaja, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia janna hiyo. Janna, pengine mtu atataka kujua wasifa wa janna hii. Ndani ya Qur'ani kuna ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi wasifu wal janna, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ayat nyingine akatutajia wasifu wa janna kwa maneno mafupi ambayo aliyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema fiha ma la ainu ra'at, ndani ya pepo kuna neema ambazo macho hayajapata kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala hakuna yule ambaye alikwisha fikiria ni neema gani ambazo zinapatikana katika janna. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kupata wasifu wake isipokuwa kupitia katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna yule ambaye anayefikiria. Kwa hiyo na yale ambayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo hii, kama alivyosema baadhi ya wanachuoni akiwemo Ibn Abbas radhiallahu anhu, yale ambayo Ibn Abbas ameyataja ni tashabuhun fil asma, ni kufanana kwa majina peke yake, lakini neema za peponi ni neema ambazo hazina mfano. Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya aya anasifu neema za peponi, anasema wafakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a. Aya hii inapatikana katika sura Al-Waqi'a. Na katika pepo hiyo yapatikana matunda mengi hayana kikomo wala hayakatazwi. Maana kila yule ambaye atakuwa ndani ya janna atakuwa ameuzukiwa matunda, aina ya matunda mengi yasiyokuwa na kikomo, wala hakatazwi mtu, bimaana atatumia kiasi cha tani yake anavyoweza, Hakuna yule ambaye ataweza mziwia katika kuitumia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika pepo. Pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun, ndani ya pepo humo yapo matunda watakayowapendelea watu wa peponi na nyama za ndege katika watakazozitamani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo hiyo amewaandalia watu wa pepo aina tofauti za fawaki, aina tofauti za matunda na pia laham, kitoweo cha ndege, kile wanachokitamani wenyewe. Na pia ahlul ilm wakataja katika walahmi tayr, kwa nini haikuwa kitoweo cha ng'ombe au mbuzi nini? Sababu inathibitika kwamba lahm ya ndege haina maradhi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewekea peponi zile aladh anwa' al-lahm, yani kitoweo chenye ladha kuliko vitoweo vingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewaandalia wale ambao watatumikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo hiyo. Kwa hiyo peponi kuna mabustani mengi, kuna aina tofauti za matunda haya. Kila mtu atayapata yale ambayo anayoyatamani yeye au yale ambayo anayoyachagua yeye ndiyo atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika janna. Kwa hiyo na pia Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema aya hiyo, wafushin marfu'a, katika aljanna kuna matandiko ya kupumzika yaliyoinuliwa. Yani mtu awe katika aljanna katika hali ya starehe, maana patakuwemo ndani humo kuna matandiko ambayo yaliyotandikwa, mtu huyo atakuwemo akistarehe juu ya starehe, sababu haya ni yale ambayo yaliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wale ambao watakaokuwa wametumikiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipotutajia pepo akawa ametutajia kwa yale ambayo tunayoyaona, ili nafsi itamani, ili nafsi ipupie kuweza kutenda matendo yaliyokuwa mema, ili mtu aweze kufikia kuingia katika aljanna hiyo. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetutajia katika pepo yale ambayo tusiyoyafahamu, pengine nafsi za watu zingepuuzia na zingekuwa na ile ari ya kwenda kuitafuta pepo hiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakutajia mambo ambayo tunayoyafahamu kwa sifa ya hali ya juu, ili nafsi zetu ziweze kutamani na kupupia na kuweza kuyatenda matendo ambayo itaweza kuwa sababu ya yeye kuingia katika aljanna. Na kama tulivyosema kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotaja peponi ni tashabuhun fil asma'i la fi sifat, ni kushabihiana kwa majina tu, na hii ili kuweza kuwaliwaza wanadamu, kuambia kile ambacho wanachokifahamu, ili waweze kupupia kuweza kuyatenda yale ambayo yatakayosababisha wao kuingia peponi. Ama sifa ya hayo ni tofauti kabisa kabisa, yale ambayo yako peponi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Maana katika pepo hiyo kuna mmetayarishiwa yale ambayo hata akili ya binadamu haijafikiria. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiallahu anhu kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ni hadithi ambayo Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea maneno haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu Allah ta'ala, a'adadtu li'ibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewatayarishia, nimewaandalia waja wangu wema katika pepo, katika janna, kile ambacho jicho lolote lile halijapata kuona. Ma la aynun ra'at, jicho lolote lile, na ain huna nakira lilumum, hakuna jicho ambalo linaweza kuwa limekwishaona neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa peponi kwa waja wake. Wala udhun sami'at, wala halijapata sikio kusikia neema ambazo zimeandaliwa peponi. Hakuna sikio ambalo limekwisha sikia ni neema ni kiasi gani cha neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa katika pepo. Wala khatara ala qalbi bashar, na pia wala katika yale ambayo aliyoandaa pepo, wala haijapata kupitia katika moyo wa binadamu kwamba ni kiasi gani ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alizoziandaa kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hakuna yule ambaye anayevijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisoma kauli yake Mwenyezi Mungu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, basi nafsi yote haijui yale yaliyofichwa katika yanayoburudisha macho. Haya yote itakuwa ni jazaa, itakuwa ni malipo ya wale waliokuwa wakiyatenda hapa duniani. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala atawapa waja wake hayo ambayo yapo peponi, hakuna yule ambaye anayeyajua. Allah subhanahu wa ta'ala haya yote atawapa waja wake neema zote hizo, ni jazaa au ni malipo kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda hapa duniani katika matendo mema ambayo ni sababu ya kuwapeleka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tukiendelea na wasfu wa janna, Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Qur'an, katika sura Muhammad, katika sura Ar-Ra'd, Allah katika sura Ar-Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala sema kupigia mfano, na wanachuoni wanasema na kupigwa mfano pia ni kutakribu sura, ili kuwasogezea watu sura waweze kuwa na picha fulani ambayo itawapelekea wao kuweza kuitasawar janna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirin an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatutajia wasifu wa aljanna, anatutajia mito yake, maakulati ambayo yatapatikana katika pepo hiyo kwamba ni vyakula vya kudumu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia kivuli cha pepo hiyo. Allah anasema mfano wa janna walioahidiwa wacha Mungu walmuttaqin, mfano wa aljanna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu. Janna hiyo inapita chini yake mito, yani katika janna hiyo chini yake inapita mito. Pia katika janna hiyo wameandaliwa maakulat, wameandaliwa chakula. Chakula hicho kitakuwa ni chenye kudumu, na pia kivuli chake ni chenye kudumu. Watakuwa katika hali ya starehe, katika hali ya kivuli chenye kudumu. Kwa hiyo watu hao watakuwa katika hali ya starehe. Kisha Allah anasema tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndiyo hatima ya wale waliokuwa wacha Mungu, wale waliokuwa wachaji kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliokuwa na sifa ya taqwa, huyo ndiyo mwisho wao, hayo ndiyo mafikio yao huko katika aljanna. Wa uqba alkafirin an-nar, na hatima ya makafiri ni moto. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akataja hatima ya wacha Mungu, kisha baadaye akataja hatima ya makafiri wal kufar. Hawa hatima yao ni katika aljanna, na hawa hatima yao ni katika an-nar waliyadhu billah, ili iwe tashwiq, ili kumpa shauku binadamu aweze kuyatenda yale ambayo itakayokuwa ni sababu ya yeye kupeleka katika aljanna, na au mbali na kujitenga mbali na yale ambayo akiyatenda hatima yake inaweza kuwa kumpeleka katika moto waliyadhu billah. Kwa hiyo aljamu baina almutadaddaini, kuyachanga mambo mawili ambayo yenye pingana, yenye kwenda kinyume, ni kutaka kumpa Muislam tashwiq au binadamu aweze kufanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya kumpeleka katika aljanna. Kwa hiyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, tunapozungumzia wasifu wa janna, katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akatajia mito yake, maakulati ambayo yanapatikana katika janna, na pia kivuli ambacho kinapatikana katika janna. Kisha Allah akahakikisha haya kwamba haya ambayo tuliyotaja ndiyo hatima ya wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wale ambao watakuwa kinyume, hatima yao itakuwa ni katika moto, waliyadhu billah. Tukiendelea na Ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kuhusu wasifu wa janna. Pia katika Surat Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia aya nyingine ambayo ameianza kwa kutupigia mfano ili tuweze, kama tulivyotaja kwa mwanzo, tuweze kutasawar, tuweze kupata tasawuri ya janna ni vipi, ili iweze kuwa sababu ya sisi kuyatenda yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia aina ya mito. Aya mwanzo Mwenyezi Mungu ametaja mito. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatajia aina ya mito. Je, swala mtu aweza jiuliza, je, mito yote ni ya maji? La, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatajia aina ya mito ambayo inayopatikana katika aljanna. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala mwisho anamalizia kuhakikisha kwamba katika janna hiyo watakuwa na aina tofauti ya matunda na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Muhammad aya 15, mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Mfano wa janna walioahidiwa muttaqun, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Humo katika aljanna mna mito ya maji yasiyovunda. Yani tunafahamu kwamba maji yanapokuwa ni yenye kusimama yanapelekea uvundo. Kwa hiyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala maji haya yatakuwa ni yenye kutiririka, wala hayatosimama wala hakuwezi kupatikana mvundo katika maji hayo. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na pia ndani ya pepo humo kuna mito ya maziwa, kuna mito ya maziwa ambayo haijabadilika ladha yake, ladha yake ingali ile ile ladha ya asili. Si kwamba madamu yanashirika ni kwamba yatakuwa yamepoteza ladha, la, ladha ingali pale pale kama vile asili yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo au kwenye ladha yake ya maziwa. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na pia katika pepo hiyo kuna mito ya mvinyo au pombe yenye ladha kwa wanywaji. Yani katika pepo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa amewaandalia watu peponi, watakuwa na mvinyo ambao utakuwa ni mvinyo ambao haupotezi akili, si kama huyu mvinyo wa huku duniani mtu anapotumia unampelekea kupoteza akili, kupoteza fahamu, la. Lakini peponi itakuwa hakuna ulevi, hakuna kupotelewa na fahamu wala kupotelewa na akili. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa wa wale ambao watakuwa ni muttaqun. Pia wa anharu min asalin musaffa, na ndani ya pepo humo kuna mito ya asali iliyosafishwa, asali ambayo itakuwa safi iliyosafishwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa haya yote kwa waja wake. Kisha Allah anahakikisha anasema, walahum fiha min kulli thamarat, tena watu hao katika pepo hiyo watapata humo kila aina ya matunda na maghfira kutoka kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yote ni aina ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa wale ambao watakuwa ni muttaqun, waweze kupata ari wa kuyatenda yale matendo ambayo yatakayowapelekea kuweza kuipata aljanna. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatutajia kwamba ndani ya pepo kuna aina nne kuna aina ya mito, aina nne: mito ya maji, mito ya maziwa, mito ya mvinyo, mito ya asali. Na kila unapotajwa aina ya mto, Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa ya kuonesha kwamba neema hiyo au mto huyo utakuwa hauna aibu kama mito tunayofahamu huku duniani. Min ma'in ghairi asin, maji yasiyo na mvundo, maji ya huku au mito ya huku ardhini utakuta pengine kuna harufu mbaya hiyo, ya peponi la, min ghairi asin, ili mtu asifikirie kwamba la, min ghairi asin. Mito ya maziwa, min labani lam yataghayyar ta'amu, kisha akata qaid, yani kama kipengele kusha kwamba si kama haya duniani. Wa anharu min khamri, na mito ya mivinyo Si kama ladhatu lisharibin, yenye ladha kwa wale ambao watakao kuwa wakiitumia mvinyo huyu. Kwa hiyo si kama hii huku duniani. Wa anharu min asalin, na mito ya asali, kisha akausifu musaffa, iliyotakaswa, iliyosafishwa. Haya yote ili kuondoa wahmu, kuondoa dhana mbaya ambayo yaweza kuja katika kichwa cha binadamu kwamba kama ni mito huku duniani, si mito ipo lakini ina mvundo, maziwa wakati fulani yaweza kuharibika. La, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ametaja haya ili kuondoa dhana hiyo ambayo inaweza kuja katika akili ya yule mwenye kusikia aya hizi kwamba peponi hakuna aibu katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizowaandalia waja wake. Pia katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume wetu anatubainishia na kututajia wasifu wa aljanna kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia wale ambao watakaoingia katika pepo hiyo. Hapa anawataja almujahidina fi sabili, wale ambao waliopigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataja katika hadithi, anasema hadithi ambayo iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu au iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiallahu anhu kutoka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati mi'ata daraja, katika janna kuna daraja 100. Daraja ambazo zinapatikana peponi ni daraja 100. A'addaha Allahu lilmujahidina fi sabili, daraja 100 hizo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa, amezitayarisha kwa wale mujahidin, wale ambao waliopigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika sabili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu darajatayn ma bainahuma kama baina as-samai wal ard, baina ya kila daraja umbali wake, masafa yake ni kama baina ya mbingu na ardhi, yani ni masafa ya ambayo kila binadamu haifikiri. Kama ndio anafahamisha hivyo. Kisha Mtume anasema fa idha sa'altumullaha fasaluhu al-firdausa, enyi binadamu mtapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, basi muombeni akupeni janna ya Firdaus, fa innahu awsatu aljanna wa a'la aljanna wa fawqahu arshu rahman wa minhu tafajjaru anharu aljanna. Kwa hiyo mtapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala Mola wenu, mtapomuomba pepo, mtapomuomba aljanna, muombeni Allah kuingizeni katika janna ya Firdaus, kwani hiyo janna ya Firdaus ndiyo janna ya kati na kati, na ndiyo sehemu ya juu kabisa, na juu yake ndiyo iko arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala Arrahman, na kutoka hiyo ndiyo mito ya janna inabubujika hapo. Yani baada ya Firdaus ndiko inapatikana arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndiko inakububujika mito ya peponi, na huko ndiyo chemchemi ya mito peponi inaanzia huko na kuzagaa katika aljanna. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii pia atuwekea wazi nini mito ya aljanna na kutuelekeza mtu anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, basi na amuombe Allah amuingize katika al-Firdaus. Kwa hiyo haya tuliyotaja ilikuwa ni wasfu wa janna, na haya tunapoyataja kusema malengo ni kutaka mtu awezi kujiwa na shauku ili aweze kuwa na himma ya kuyatenda matendo ambayo yanaweza mpelekea kuweza kuwa katika watu wa janna kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Janna ni dar a'adaha Allah azza wa jalla lilmuttaqin, nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa waja wake almuttaqin, wacha Mungu. Idhan kad yatasaal ahaduna, aweza jiuliza mmoja wetu ikiwa kwamba aljanna Allah subhanahu wa ta'ala darul muttaqin ni nyumba ya wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, ma miftahuha, ni ipi miftah ya aljanna? Tunafahamu sote kwamba miftahu aljanna huwa shahadatu an la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kilma cha tauhid la ilaha illa Allah ndiyo miftahu aljanna. Kalimatu tauhid au kalimatu tauhid ndiyo miftah aljanna. Na haya ni pindi ambapo mtu atapohakikisha tauhid, Tauhidullah azza wa jalla, shahadatu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miftahu aljanna, ufunguo wa aljanna ni la ilaha illa Allah. Kuna baadhi ya watu ambao walifahamu neno hilo kinyume, wakadhani kwamba unaposema la ilaha illa Allah kwamba imetosha peke yake, kwamba itakuwa sababu ya kuingia peponi. Lakini Ka'b al-Ahbar akafasiri kuwawekea watu wazi, akasema miftahu aljanna, akawa walipomuuliza, je, tunasikia kwamba miftahu aljanna la ilaha illa Allah, hiyo inatosha? Akamwambia la, alaysa likulli miftahin asnana, je, kila ufunguo si una meno? Akamwambia ndiyo. Haya meno ndiyo mfano wa amali zingine. Baada ya kuhakikisha la ilaha illa Allah ambayo ndio ufunguo, na amali zingine ndio mfano wa haya meno ya ufunguo. Fa idha kana lilmiftahi asnanun fataha, kwa hiyo ufunguo ukiwa na meno yake yale waweza kufungua. Wa in lam yakun lahu asnan lam yaftah, na ikiwa kama huna meno basi huwezi kufungua. Kwa hiyo mtu anapokuwa amehakikisha la ilaha illa Allah, pia baadaye ni lazima ayatende matendo ambayo yatapelekea kuweza kuhakikisha la ilaha illa Allah. Na kama tunavyojua katika shuruti za la ilaha illa Allah saba ambazo zimetaja ulama, pia lazima muqtada yale matendo ambayo yanahakikisha la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba miftahu aljanna ni la ilaha illa Allah, ufunguo wa aljanna ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Idhan, baada ya kufahamu watu au baada ya kufahamu pepo na wasifu wake, janna na wasifu wake, hao tunakuja katika hatua nyingine, watu wa janna, wale ambao wataturukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni akina nani? Katika aya hii tutakayoitaja, Allah subhanahu wa ta'ala anataja baadhi ya watu ambao watasifika na sifa hizi kwamba watu hawa watakuwa ni watu wa janna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Imran aya ya 133 mpaka 135, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatutajia baadhi ya watu ambao kwa matendo yao watakuwa ni wenye kustahiki aljanna. Allah anaanza wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni, kimbilieni, harakieni maghfira kutoka kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, na janna ambayo upana wake ni usawa wa mbingu na ardhi. Aya, janna hiyo imeandaliwa kwa muttaqin. Sari'u, harakieni, kimbilieni msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha wa Mola wenu, na pepo ambayo upana wake ni mfano wa upana wa mbingu na ardhi. Wa'iddat lilmuttaqin, janna hiyo imeandaliwa wale ambao ni muttaqin. Kisha hapa inakuja kama vile mtu atajiuliza, wa'iddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa muttaqin. Man humul muttaqin? Ni wanani hao ambao walioandaliwa muttaqin? Allah anawataja alladhina yunfiquna fi saraa wadh-dharra, hao muttaqin ambao pepo imeandaliwa katika kwa ajili yao ni wale ambao wenye kujitolea hali ya usaa na katika hali ya dhiki, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia maisha yao yakawa ni yenye wasaa, wanajitolea katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi ambapo maisha yao yanakuwa yenye dhiki, pia wanajitahidi kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana kwa wakati wote ni watu wenye kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya kwanza ya wale ambao Wameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala aljanna. Kisha sifa ya pili, walkadhimina alghaidha, na wale ambao wenye sifa ya kuziwia ghadhabu zao, wanapopandwa na ghadhabu wanakuwa ni wenye kuziwia ghadhabu zao. Hii ni sifa wa pili ambao Allah subhanahu wa ta'ala anataja kwamba hao ni katika sifa za watu peponi. Kisha tatu, sifa ya tatu, wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu, wale wenye kuwasamehe watu. Kisha Allah anasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda muhsinin, wale wanaowafanyia ndugu zao ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala awapenda watu hao, na al-ihsan ni watu ambao wenye kufanya ihsan, ima katika ihsan katika muamala wao na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ihsan katika muamala wao na binadamu. Na mwisho wa ihsan ni wale ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema walladhina idha fa'alu fahisha, sifa ya nne, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah astaghfaru lidhunubihim, na wale ambao wanapofanya matendo machafu, wanapotenda madhambi au wakajidhulumu nafsi zao, wanapoyatenda matendo makubwa, madhambi makubwa makubwa au dhambi ndogo ndogo, wanapotenda hayo, dhakaru Allah, hapo hapo wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakaomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi yao. Bimaana idha faalu fahishatan dhakaru Allah, wanapoyatenda maovu, wanapotenda maasi, hapo hapo huwa wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni sifa ya wauminifu, ni kwamba hawazamilii katika maasi. Wanapotenda maasi wanakuwa ni wepesi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo hapo wanakuwa ni wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira kwa madhambi ambayo walioyatenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hii waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani yule ambaye anayesamehe dhambi, anayeghfiri dhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo ambaye anayesamehe waja wake madhambi ambayo waliyotenda pindi wanapokuwa ni wenye kurejea kwa Allah na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na katika sifa ya watu hao kwamba hawaendelei katika yale maovu waliyofanya ilhali na wao wanajua. Then hizi sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndio sifa za hao almu'minun ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameandalia aljanna. Kwa hiyo ni watu ambao hawa katika sifa zao ni kwamba wanapofanya maasi, wanapofanya matendo maovu, wanakuwa ni wepesi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, na hawaendelei kuyatenda matendo yaliyokuwa maovu ilhali wao wanajua. Hii ni katika sifa ambazo mtu anapokuwa amesifika na sifa kama hii anakuwa katika wale ambao walioandaliwa walioandaliwa aljanna na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea katika kutaja wasifu wa watu peponi, tunaona aya zote zimetajwa sifa ya taqwa. Sifa ya taqwa inarejea, sifa ya taqwa inarejea. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, katika aya hii sifa ya taqwa inarejea sana kwamba ni katika sifa ambazo zinawapelekea watu kuipata aljanna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anayakubali matendo ya muttaqin. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayakubali matendo ya wale ambao ni wachaji Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliosifika na taqwa. Kwa hiyo sifa hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika aya hiyo iliyotangulia kwamba ni watu ambao wenye kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote. Watu hao ni wenye kuziwia ghadhabu zao, watu hao ni wenye kuwasamehe watu, watu hao wanapofanya madhambi wanakuwa ni wepesi kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba sani Allah awasamehe yao, wala hawaendelei katika kuyatenda yale ambayo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Pia aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa za wale ambao zitawapelekea watu kuingia katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anataja katika sura Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, hakika wamekwisha faulu almu'minun, kwa hakika wamekwisha faulu waaminifu. Qad aflaha, Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha kwamba tayari almu'minun wamekwisha faulu. Man hum almu'minun, ni wanani hao mu'minun? Ndio hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawataja hapo baadaye. Wa kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mu'minun ni wale ambao katika sala zao huwa ni wenye kuwa na unyenyekevu katika sala zao, kwa maana wanaswali swala huku wakiwa wamesifika na sifa ya unyenyekevu. Hii ni katika sifa ya mu'minun. Maana Allah subhanahu wa ta'ala zia na swala, kwamba swala inapokuwa imekamilika vizuri, hii ni sababu ya kuingiza watu katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, katika sifa za mu'minun ni wale ambao wanajiepusha na mambo ya upuuzi, mambo yasiyokuwa na maana. Watu hao wanakuwa mbali nao katika mambo ya lahu, mambo ambayo mambo ya miziki, mambo yasiyokuwa na faida. Haya yote utawakuta mu'minun wako mbali nayo, kwa sababu ni mambo ambayo yana qaswatul qalb, yanapelekea nyoyo kupatwa na ususuavu. Kwa hiyo wanakuwa mbali na kile kitu ambacho kinaweza kuwapelekea kuwa na sifa kama hiyo. Walladhina hum zakati fa'ilun, na pia katika sifa za hao mu'minun wale ambao wanatoa zaka za mali yao, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Kwa hiyo inakuwa ni zaka pia masharti yanapokuwa yamekamilika, wakakipata kiwango na wakikapitiwa na alhaul kama walivyosema wanachuoni. Kwa hiyo wanakuwa ni wenye kujitolea zaka katika mali yao aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika sifa za mu'minun, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao zao zidhika wala hawendi isipokuwa katika njia halali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyohalalishia, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, kwamba tupu zao hizo hawazipeleki isipokuwa kwa wake zao au kwa vile ambavyo walimiliki katika mikono yao ya kiume au bana wajakazi wao. Kwa hao fa innahum ghayru malumin, kwa hao wanapokwenda hawalaumii wanapokuwa wamefanya hivyo. Kwa hiyo tuwakuta mu'minun katika sifa zao ni wale ambao wenye kuzihifadhi tupu zao, hawaendi isipokuwa halali kwa wake zao au kwa wale wajakazi wao, ndio utawakuta wanakwenda kumaliza haja zao, kwa sababu hao wameruhusiwa na Allah. Kwa hiyo wanapofanya hivyo hawalaumiwi wala hawapati dhambi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, lakini atakaye taka kinyume na hayo, bimaana akataka kwenda kukidhi shahawa zake kinyume na mke, kinyume na mjakazi wake, basi mtu ambaye atakaye kwenda kinyume na hao, basi hao ndio ambao walioichupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana wamepindukia mipaka kufanya madhambi na kwa kuasi amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anaendelea kutaja sifa za watu kweli, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Na katika sifa za mu'minun wale ambao wanaochunga amana zao na ahadi zao. Katika sifa za mu'minun ni mtu kuchunga amana, kuchunga ahadi. Hii ni katika sifa za mu'minun ambazo watu wengi katika zama zetu hii katika Islamu, ambao sifa hii wengi wame kidogo tutakuta tuko wazembe katika sifa hii. Hali ni katika sifa za mu'minun ambazo lazima tusifike na sifa kama hizo. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, pia katika sifa za mu'minun ni wale ambao wenye kuhifadhi sala zao, imana wanasali sala zao kwa wakati. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutaja sifa za mu'minun kwamba katika swala zao ni wenye kuwa wanyenyekevu, na pia akamalizia kutaja sifa za watu mu'minun pia swala. Idhan as-sala fi al-bidaya wa as-sala fi an-nihaya, mwanzo wa mu'minun ni as-sala, na mwisho wa sifa za mu'minun katika aya hizi pia ni swala, kuonesha utukufu wa ibada hii na kwamba yule ambaye atakayehifadhi swala hizi bila shaka atakuwa katika mu'minun.
Na yule ambaye atakayepuuzia swala hizi na akawa haziswali kwa wakati wake au hasali kabisa, ni kwamba mtu huyo tayari yuko nje na sifa za mu'minun. Ulaika humul warithun, wal ishara huna litadhim au libudi almakan. Ulaika, hao ambao waliosifika na sifa kama hizo, hao ambao wenye kusifika na sifa hizo, hao ndio warithi, hao ndio warithi ambao watairithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Firdaus, na humo wataishi milele katika pepo hiyo. Kwa hiyo hizi sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwamba hao ni mu'minun, kisha malipo yao ni kwamba watu hao ndio ambao watairithi al-Firdaus, na kama tulivyotaja Firdaus ni janna ambayo ndiyo kati na kati katika aljanna, kama alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha sa'altumullah aljanna fasaluhu alfirdausa, mtapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, basi muombeni Allah peni aljanna ya Firdaus. Kwa hiyo hao hizo ni sifa za watu ambao bila shaka watakuwa katika aljanna kwa matendo hayo ambayo watakayo kuwa wametenda. Kuna watu fulani kwa amali fulani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kwamba kuna watu ambao wataingia aljanna pasina hesabu wala adhabu. Wafahamu sote kwamba akhira itakuwepo hesabu, na pia kuna wale ambao wataoadhibiwa, na wale ambao wataoadhibiwa ima wawe ni mu'minuna muwahidun au wawe mushrikun kafirun. Wakiwa ni washirikina hao wataingia peponi moja kwa moja na kufara. Ama katika mu'minun Waislam itakuwa kutokana na matendo ambao waliyotenda. Kuna wale ambao watakuwa na matendo maasi yanaweza kuwa mengi, ikawa ni sababu wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika moto, kisha baadaye wataondolewa na kuingizwa peponi. Na kuna wale ambao wataingia peponi ibtidaan, moja kwa moja wataingia peponi. Na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaturuku kwamba wao wataingia peponi pasina hisabu wala adhabu. Na watu hao kama alivyotaja sahabiul jalil, hadithi aliyopokea Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam taja katika hadithi yake, yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bighairi hisab. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anataja, anasema katika ummati wangu kuna wale ambao wataoingia aljanna watu 70,000 wataingia aljanna pasi na hisabu wala adhabu. Na hii ni uslub kutoka kwa katika ummati wangu kuna watu 70,000 ambao wataingia peponi pasi na hisabu. Masahaba kwa shauku wakamuuliza Rasulullah, qalu man hum ya Rasulullah? Masahaba wa Allah wakamuuliza ya Rasulullah, hao 70,000 wataoingia peponi pasi na hisabu ni akina nani? Tunakuomba ya Rasulullah tufahamishe, ili na sisi tujitizame kwamba tutaweza kuwa katika watu hao au hatumo katika watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia watu hao akasema, qala hum alladhina la yastawqun wala yatatayarun wala yaktaun wa ala rabbihim yatawakkalun. Mtume akataja wasifa wa watu hao, akataja kwamba watu hao 70,000 ni wale ambao wasiotafuta kufanyiwa ruqya, wala hawaamini itikadi ya mkosi nuks, maana la tatayarun, hawaamini itikadi hizo kwamba kuna nuksi, kwamba amepatwa na hili ni nuksi au ni balaa, wala hawaamini tatayu. Katika mifano yake kuna itikadi ambazo zimezagaa kwa watu, pengine anapoamka wakati wa asubuhi, akiamka akimsikia kihuna analia juu ya mti, anakuwa na itikadi kwamba mtu huyo, kwamba sehemu hapo kutapatikana kilio. Pia katika aina za tatayu kuna watu fulani ambao wanadhani kwamba kipindi fulani cha mwaka sio kipindi kizuri kwa biashara. Hata kuna watu ambao ikifikia wakati fulani pengine alipotaka kusafiri hawezi kusafiri kwa sababu kuna itikadi ambazo zimezagaa katika jamii zetu kwamba mwisho wa mwaka huwa panapatikana ajali nyingi, kwa hiyo sio wakati wa kusafiri au sio wakati wa kuoa au sio wakati wa kufanya biashara. Hizi ni katika aina ambazo watu wadhani kwamba nuksi hii inapatikana, wanafungamanisha haya na wakati. Haya katika mambo ambayo yamekatazwa. Mtu ambaye atakuwa hana imani hizo, bila shaka ni katika watu wa Mungu na watu ambao wamebainishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuwa katika wale ambao wataingia peponi pasina hesabu. Mtume akasema wala yaktaun, na wala hawajichomi chuma cha moto, bi maana kutumia matibabu ya kuchoma kwa moto. Wala rabbihim yatawakkalun, pia katika sifa zao na juu ya rabbi wao au mola wao ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana ni watu wa tawakkul, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haya ambayo yametajwa katika hadithi hii, bila shaka ni sifa za watu ambao watakao sifika na sifa hizi, bila shaka watakuwa ni watu ambao wataoingia katika aljanna. La yastaqun, kuomba kufanyiwa ruqya. Masala hii ahlul ilm wametaja, sio kwamba ni haramu kuomba kufanyiwa ruqya, ruqya inajuzu, lakini kwa imani yao kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao hawaendi kuomba watu wafanyie ruqya. Na pia hawatumii matibabu ya kutumia moto, kwa kuwa pia yanajuzu, lakini matibabu kama haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni karaha. Kwa hiyo isipokuwa pale ambapo inapokuwa imelazimika. Kwa hiyo tiba kama hii watu hawa hawaitumii huku wakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii akawa ametubainishia wasifu wa watu 70,000 ambao wataoingia katika aljanna pasi na hisabu wala adhabu. Sasa tuyafahamu matendo ambayo yanaweza kumpelekea mtu huyo kuweza kuingia peponi, yani amal gani ambazo mtu akisifika nazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala aweza kuwa katika watu wema. Jambo la kwanza ambalo ni lazima hilo lipatikane, mengine yote yatafuata baadaye. Jambo la kwanza ni tauhidullah azza wa jalla, tauhidullah azza wa jalla walijtinabu an shirk, ni mtu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kila aina ya ushirikina. Hili ndio msingi ya yote. Hata ahlul ilm wakataja mtu ambaye atayatenda ayatende yale atakayoyatenda, lakini akiwa ni mushrik, yote hayo hayakubaliwi, yote hayakubaliwi. Na inawezekana pengine mtu akawa ni muwahid, mtu ambaye mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa na baadhi ya makosa, tauhidi yake itamfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ashirku muhbitu lil a'mal, shirki inatengua amali zote, hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo, au ndio amali ya kwanza ambayo mtu asifike nayo katika matendo ambayo yanaweza mpeleka kumuingiza katika aljanna, kwa sababu kila yule ambaye kullu man mata ala tauhid sayadkhulu aljannata ibtidaan au ba'da adhab, kila yule ambaye atakufa ilhali ni muwahid na tauhid, hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia peponi, ima aingie mwanzo kutokana na matendo yake mema, au kwa huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake, au amuingize motoni kisha baadaye atamtoa motoni na kumuingiza peponi. Lakini almuwahid kwamba ataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika amal ambazo zinampelekea mtu kuingia peponi, amal alqulub, amalu alqulub, matendo ambayo hakuna yule ambaye anayeyaona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali za moyo, haya ni katika matendo kubwa ambayo moyo unapokuwa safi, moyo unapokuwa umetakasika, haya ni katika matendo makubwa ambayo la yattali alaiha illa Allah azza wa jalla, hakuna yule ambaye anayeyaona matendo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hayo al-ikhlas, al-ikhlas ni katika a'zam a'mali al-qulub, ni katika matendo makubwa ya moyo ambayo hakuna yule ambaye anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini athari ya matendo ya moyoni yanaonekana kwenye vitendo. Attaqwa hahuna, kama alivyoashiria Mtume katika hadith Asa ibn Mas'ud, attaqwa hahuna, Ucha Mungu ni kwenye roho, lakini athari ya ucha Mungu ni lazima ionekane katika matendo. Huwezi dai kwamba mimi ni mcha Mungu kisha la tusali, ukadai kwamba wewe ni mcha Mungu lakini la tasum. Hii si kweli. Mcha Mungu wa kweli ambayo katika moyo ni lazima athari yake ionekane katika matendo yake anayoyatenda, kwa sababu hapo ndipo itapokuwa imekwenda sambamba. Na Ahlul wakataja mtu ambaye imani yake ya moyoni itakuwa imeambatana sambamba na matendo yake, ni kwamba huyo ndio muumini wa kweli. Ama yule ambaye imani yake ya moyoni au matendo yake yatakwenda kinyume na yale yanayopatikana moyoni, sio ni munafiki. Yani unafanya matendo munafiqun. Kuna wale ambao waliokuwa wanaswali, walikuwa wanafunga, lakini walikuwa kinyume na yale ambayo yanapatikana katika nyoyo zao, kwa hiyo wakawa munafiki. Kwa hiyo a'malul qulub, tendo ya moyo haya au amali za moyo ni amali muhimu katika matendo ambayo yanawapeleka watu katika aljanna. Kwa hiyo katika matendo ya moyoni kwanza ni al-i'tiqad as-sahih, kuwa na itikadi safi, kuwa na itikadi safi katika dini yako, katika mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika matendo yote ambayo unayotenda, kuwa na ikhlas katika matendo ambayo unayoyatenda, taharatul qalb, moyo wako kuwa ni moyo safi ambao laisa fihi hiqdun wala baghdha wala kibr, hakuna, moyo wako umesafika na nongwa, mafundo, kibri, mambo kama haya, ujub, mtu kujigamba, kujiona kwamba wewe ndio wewe, mambo kama lazima moyo umesafika na sifa kama hizo. Riya, kuwa mbali na riya. Haya yote ni katika mambo ambayo yanapatikana katika moyo. Kwa hiyo Muislam ajitahidi kusafisha moyo wake na matendo kama hayo. Halafu baada ya hapo kuna yale a'malul jawarih. A'malul jawarih ni yale matendo ambayo tunaziona kwenye viungo, sala nyingine ambayo ya amali za viungo, na hizi ni lazima unapozitenda lazima ziwe zimeweza sharti kuwa. Halafu jambo la pili, ataba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili, matendo utakayoyatenda uwe ukimuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bimaana kujiepusha na bid'a, mambo ya uzushi. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bimaana usimwabudu Allah kama utakavyo wewe, tumwabudu Allah kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo kweli tutakuwa sisi ni wenye kuyatekeleza matendo au amali jawarih, matendo ya viungo kama inavyotakikana. Tuwepo kwanza na ikhlas, alafu tuyatende matendo hayo kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo pia kuna amali ambazo zinamuingiza mtu katika aljanna, kama vile kujenga msikiti, kujenga madarasa, kuchimba visima, kutoa zawadi mushafan, yule ambaye atakayefisha mushaf na mambo kama haya, au kuifisha kila kitu ambacho kitachukua na faida baadaye. Haya yote katika matendo ambayo ya mtu anapoyatenda inakuwa ni sababu ya kumuingiza katika aljanna. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, arada binaa almasjid fakariha an-nas dhalik fahabu an yadahu ala hayatihi. Uthman radhiallahu anhu alitaka kujenga msikiti au kuukarabati msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama jambo hilo likawa limewachukiza, wakataka auache kama ulivyo, taka kukarabati msikiti huyo. Kisha watu kama jambo hilo halikuwapendeza, wakawa wametaka auache msikiti huyo katika hali yake. Faqal Uthman akawaambia na kuhakikishia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baytan bana Allahu lahu fil jannati mithlahu. Uthman akawahakikishia akawaambia, nilimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, atakayejenga kwa ajili ya Allah basi Allah atamjengea mfano wake katika aljanna. Yani Allah atamjengea qasr, atamjengea nyumba ya fahari katika aljanna, mithli au mfano wa msikiti wake yule ambao aliyoujenga. Kwa hiyo ikawa hadithi hii Uthman akawahakikishia watu kwamba mwenyewe kwa masikio yake alimsikia Rasulul Umma sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitaja kwamba yule ambaye atakaye kujenga msikiti basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea kasi katika aljanna. Kwa hiyo kujenga misikiti ni katika sababu ya pia kuwaingiza watu aljanna, pia kujenga misikiti, kujenga madarasa, kuchimba visima na amali nyingi ambazo alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala na akazitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni sababu ya kumuingiza mtu katika aljanna. Pia katika matendo ya kumuingiza mtu janna ni hadithi inayosimuliwa na Thauban, sema masahaba hao walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhbirni bi'amalin a'maluhu yudkhiluni aljanna, yudkhiluni Allahu bihi aljanna. Rasulullah, kuomba unipe habari au nijulishe ni matendo gani ambayo nitenda mimi nitaingia peponi. Au fasakata thumma sa'altuhu, Mtume alipoulizwa swali hizo Mtume akakaa kimya. Nikamuuliza tena, nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na kuomba unipe habari, unijuze ni matendo gani ambayo nikiyatenda mimi nitaingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume, akamuuliza mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jibu akamwambia, alaika bikathrati sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'a. Thauban ambaye alikuwa ni mwacho huru na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kukithirisha maulizo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja kumjibu akamwambia, alaika bikathrati sujud, jilazimishe kukithirisha kusujudu kwa wingi, yani kithirisha kusujudu kwa wingi, jilazimishe kukithirisha kusujudu kwa wingi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja, kwani wewe husujudu sijda moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atakupandisha daraja kwa sijda hiyo. Sijda moja ambayo utakayosujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuinua daraja, na zaidi ya hapo wa hatta anka biha khatia, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea dhambi kwa sijda hiyo. Kwa sijda moja ambayo mtu anaysujudu kwa ajili ya Allah, fa innaka la tasjudu lillahi, hakika wewe hutosujudu sijda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huna hadha al-ikhlas, maana sijda hiyo ambayo uliyofanya lam tasjudha riyaan wala sum'a, hakufanya sijda hiyo kwa sababu ya riyaa au sum'a, watu waseme fulani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia dhambi ambazo ulizokuwa nazo kwa fadhila ya sijda hiyo. Pia katika matendo ya kumwingiza mtu katika aljanna kama tulivyotaja mwanzo ni mtu kuhakikisha tauhidullah azza wa jalla na kujiepusha na shirki, kujiepusha na shirki. Mtu ambaye atakuwa ni mushrik, hawezi kuingia peponi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa duna Allah subhanahu wa ta'ala samehe yule ambaye aliyemshirikisha na alisamehe madhambi mengine kinyume na ushirikina. Kwa hiyo kujiepusha na ushirikina ni katika sababu muhimu katika Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo anaisimulia Abu Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yule atakayekufa katika ummati wangu hali si mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, basi mtu huyu ataingia aljanna. Mtume anahakikisha yule ambaye atakayekufa katika ummati wangu ilhali Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile, basi mtu huyo ataingia aljanna. Abu Dharr akamwambia Rasulullah, wa in zana wa in saraq, Hata kama mtu huyo atakuwa alizini au pia alikuiba, aliiba. Mtume akasema wa in zana wa in saraq. Mtume akamwambia hata kama atakuwa alizini au aliiba ataingia peponi. Hadithi hii kama waliosema wale kwamba anaweza kuingia peponi ibtidaan, ikiwa kwamba atakuwa amesafishika, hana maasi, hana zina, hana sarika, huyu ataingia aljanna moja kwa moja bila adhabu. Au atapokuwa na maasi kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake anaweza msamehe Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na kumuondolea na kumuingiza peponi ibtidaan, au Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu kwa madhambi yake hayo, kisha baadaye Allah akamuingiza aljanna. Kwa hiyo haya yote ni kuonesha kwamba ashirku billah azza wa jalla, ushirikina, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kwanza kumuingiza mtu katika jahannam waliyadhu billah, na kujihusisha na ushirikina, hii ni sababu ya kwanza kumuingiza mtu katika janna. Kwa hiyo katika matendo haya ambayo yanamuingiza mtu katika aljanna pia ni mtu kuepusha bid'a, kuwa mbali Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekemea na akaahidi kwamba yule ambaye atakuwa bid'a basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajitenga mbali naye. Mtume anasema suhqan suhqan, niko mbali na wewe kwa sababu ya uzushi. Na pia riya ni katika matendo ambayo yatamzuia mtu kuingia peponi. Kibri ni katika matendo ambayo yatamzuia mtu kuingia peponi. Kwa hiyo tunapoyataja haya ni kwamba mtu awe kinyume chake. Tunaposema kutokuwa na kibri ni kwamba mtu awe mtawadhi, awe mtu mwenye nani, kujibusha na riya, kwa mtu awe na ikhlas, kumtii Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyofundisha. Haya yote ni katika yale ambayo yatampelekea mtu kuingia katika aljanna. Yale ambayo yatampelekea mtu kuingia peponi ni mtu kuhifadhi sala mbili, sala ya alfajiri na salatu al-asr. Swala hizi mtu ambaye atakayelazimia swala hizi kazisali kwa wakati wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sala hizi mbili ni sababu kumuingiza mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla albadaini dakhala aljanna, hakika yule ambaye ataisali albadain, sala ya alfajiri na sala ya alasr, basi mtu huyo ataingia aljanna. Na hadithi ni sahihain Bukhari na Muslim wote wameipokea hadithi hii, na wanazuoni wote wakafasiria kwamba albadaini, swala hizi mbili, swala ya alfajiri na swala ya alasr, kwa swala hizi pia ni swala ambazo zina uzito fulani, wala siyama katika wakati huyu ambao tunaishi, wakati ambapo watu wameshughulishwa na kazi, wakati mwingi salatul asr hii watu wengi inawapita, pengine wameshughulishwa na kazi na nini, mpaka utakuta swala hizi inawapita. Mpaka pia katika hadithi nyingine Mtume anasema man taraka salata al-asr faqad habita amaluhu, yule ambaye atakayeacha salatul asr basi matendo yake yamekuwa yenye kuharibika au yenye kutenguka katika siku yake hii. Kwa hiyo vyema Muislamu kuweza kuhifadhi swala hizi mbili, kuzisali kwa wakati wake, ni katika sifa ambazo zinaweza mpelekea mtu kuipata aljanna biidhnillah, au ni katika matendo ambayo yanapelekea mtu kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika matendo ambayo yanamuingiza mtu katika aljanna ni matendo hapa tukitizama sala ya haya yote ni matendo ambayo bainaka wa baina Allah azza wa jalla, ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna yale matendo ambayo min husni almuamala, matendo ambayo wewe na ndugu zako, yale matendo ambayo yanaweza kupelekea kumwingiza mtu aljanna. Abdullah ibn Salam ni mmoja katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ana asili ya Kiyahudi. Mtu huyo pindi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyo alipomuona akamuona mtu huyu hawezi kuwa mwongo kwa sababu ya uso wake, akasema kwamba uso huyu wa mtu huyu hawezi kuwa mtu mwongo.
Katika yale ambayo Abdullah ibn Salam aliyoyasikia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimsikia mtume wetu anasema, ayuha nnas, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, afshu salam wa at'imu at'am wa sallu wan nasu niyam tadkhuluna aljannata bisalam. Enyi watu, enyi watu, toweni salam, zagazeni salam, sababu mnapokuwa mmezagaza salam hii inapelekea kuleta mahaba na mapenzi baina yenu. Kwa hiyo hii ni amali ijtimai, watu wapendane, Waislamu watu kwa wao wapendane, watu wenye kuzagaziana salamu, kwa sababu salamu zinaondoa mafundo. Kuzagazeni salamu baina yenu. Wa at'imu at'am, na pia isizeni chakula watu ambao watakuwa ni maskini, wale ambao hawana chochote kile, walishizeni chakula ndugu zenu hao. Kwa hiyo pia hii ni amali ijtimai nini katika amali za zinaleta mapenzi baina ya jamii. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kampa chochote awakumbuke ndugu zake. Kisha tunasema wasallu billaili wannasu niyam, swalini sala za usiku hali watu wengine wamelala. Iwapo mtafanya hivyo, tadkhuluna aljannata bisalam, mtaingia aljanna wa salama na amani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuelekeza katika hadithi hii matendo ambayo yatapokuwa yamepatikana kwa mtu itakuwa ni sababu ya mtu kuingia katika aljanna. Tunaona ifshau salam, kuzagaza salam, jambo ambalo baina ya watu kwa watu, itaamu taam, kulishana chakula ni baina ya watu kwa watu, as-sala was-salat billail, kusali sala za usiku, hii ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambapo hakuna yule ambaye anayekuona, watu wote wamelala, ukasimama kusali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hii ni sababu ya kuingia aljanna. Kwa hiyo Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataja yale ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana kama vile mafundisho hapa, tuwe na mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tuwe na mahusiano mazuri na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi ambayo ameitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha husnul khuluq, kwamba kuna mama ambaye alikuwa katika mama wa Kiislamu ambaye Mtume alielezewa habari zake, fulana tusalli laila wa tasumu nahar, fulana mama huyo mchana ni mwenye kusaumu, usiku anasimama, lakini walakinaha tu'dhi jarataha, lakini aibu yake ni kwamba mtu huyo anawaudhi majirani zake. Mtume akasema hiya finnar, na huyo atakuwa ni motoni. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano mazuri baina yetu sisi wenyewe sisi kwa sisi, na pia tuwe na mahusiano mazuri sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika amali ambazo zitupelekea sisi kuingia katika aljanna. Pia katika amal ambazo zaweza kumuingiza mtu katika aljanna na kumweka mbali na moto ni sahabi aljalil Muadh ibn Jabal, alamu nnasi bilhalali walharam, kama sema wanachuoni kwamba mtu ambaye alikuwa anajua halali na haram zaidi katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya safari zake, akamwambia ya Rasulullah, ewe Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yub'iduni minan nar. Ya Rasulullah, nijuze ni amali gani ambayo nikiitenda itaniingiza peponi au itaniingiza katika aljanna na itanitenga mbali na moto. Tunaona masuala ya masahaba yote ni masuala mafupi ambayo lakini yamebeba maana kubwa sana. Nifahamishe amal ambayo nitayoitenda mimi itakuwa ni sababu ya kuingia aljanna na itakuwa ni sababu mimi ya kuwa mbali na moto. Mtume akamwambia laqad sa'altani an azimin wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Ya Muadh, hakika umeniuliza jambo adhimu, jambo kubwa, lakini pamoja na hayo jambo hilo ni lepesi, ni jepesi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemwekea wepesi jambo hilo. Jambo hilo ni zito, lakini kwa yule ambaye atakayewekewa wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo ni jepesi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfahamisha akamwambia, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'an. La kwanza ya Muadh, kwanza ya Muadh ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Ukimwabudu Allah peke yake haukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala chochote, hiyo ndilo jambo la kwanza. Watuqimu sala, pia simamisha swala, sali swala kwa wakati wake.
kwa masharti yake, kwa yale yote ambayo yanahitajika. Kwa hiyo watutia zaka, na pia utoe zaka ya Muadh iwapo utakuwa masharti yamekamilika, kutoa zaka. Watasumu Ramadhan, pia kusaumu mwezi wa Ramadhani. Watahuja albait, na pia kwenda kufanya ibada ya hija katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mji mtukufu wa Makka. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemuelekeza na Muadh sahabiyu jalil kwamba haya ni matendo ambayo mtu akiyatenda itakuwa ni sababu ya kuipata pepo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetaja hadith ya wale ambao waliobashiriwa pepo, kisha tukataja aljanna na wasifu wake, tukayataja matendo ambayo yanaweza mpelekea mtu kuingia peponi, na tukataja matendo ambayo mtu akilazimiana nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni katika watu wa peponi. Kwa kumalizia sasa, tuwataje hao watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwataje na tutaje historia yao fupi kwa ufupi kidogo, ili mtu aweze kufahamu ni matendo gani ambayo watu hawa wanaweza kuwa waliyatenda ili watu hawa wakawa wamebashiriwa pepo na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kwanza bila shaka ni Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakr huwa awwalu man saddaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ar-rijal, yeye ndio wa kwanza ambaye aliyemsadikisha na kumwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wanamume wakubwa, watu wazima. Abu Bakr ndiyo ambaye aliyekuwa wa kwanza kumwamini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi anasema, wallahi law wudia imanu Abi Bakr fi kifa wa imanu al-baqiya fi kifa larajahat kifatu Abi Bakr. Lau kama imani ya Abu Bakr ingewekwa katika sahani la mzani na imani ya wengine katika ummati Muhammad wakaweka katika sehemu nyingine, basi imani ya Abu Bakr bila shaka ingezidi imani za wengine wote. Kuonesha imani ya Abu Bakr radhiallahu anhu, alijitolea mali zake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mtu ambaye aliyenipa nilimrudishia isipokuwa Abu Bakr. Abu Bakr ni mtu ambaye alimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akashiriki katika vita zote pamoja na mtume wetu, na yeye ndio alikuwa rafiku Rasul sallam fil hijra, ndiye ambaye alitoka na mtume wetu Muhammad sallam katika safari ya hijra ambayo ilikuwa imejawa na hatari, lakini Abu Bakr radhiallahu anhu akajitoa muhanga kwa ajili ya Allah, akasafiri pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa pili ni Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ambaye ni khalifa wa pili katika makhalifa wa dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu ambaye alikuwa shadid katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa mtu ambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla ya Uislamu wake alikuwa anaomba Allahumma a'izza al-Islam bi ahad al-Umarain, ewe Allah tunakuomba uupe Uislamu izza kupitia hao maumar wawili. Fakana Umar ibn al-Khattab, basi akawa huyo ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kiongozi ambaye baada ya Uislamu, baada ya kusilimu kwake Uislamu ukapata nguvu, Uislamu ukaanza dawa ikawa dhahiri, akawatoa Waislamu walipokuwa na kuambia sasa hivi tumekuwa na nguvu, lazima tudhihirike. Umar baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye alisimama kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Futuhat nyingi ambazo Umar alizifanya kufungua miji ya Faris na huko kwa juhudi aliyofanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, katika maneno ambayo aliyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsifu Umar na imani yake, akasema wallahi law salaka ash-shaytanu fajjan وسلك الشيطان فجا لسار في غير فج عمر au kama qala sallam, sema wallahi lau kama Umar angepita kwenye njia basi shetani hawezi kupita katika njia hiyo, katika njia nyingine, kutokana na iman aliyokuwa nayo Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Watatu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni khalifa watatu katika makhalifa wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika matendo yake makubwa aliyotenda, huwa alladhi jamaa alqur'ana fi mushafin wahid, ndiyo ambaye aliyeukusanya Qur'an katika mshafu mmoja. Wajahaza jeshi al-usra, na akaliandaa jeshi la usra ambalo ni katika vita ya Tabuk. Uthman alijitolea mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuandaa jeshi hilo, na Mtume salama akambashiria pepo. Pia alichimba kisima Bi'r Ruma katika mji wa Madina. Mtume akasema, man hafara Bi'r Ruma falahu janna, atakayechimba kisima hicho basi atapata pepo zake janna. Akawa Uthman radhiallahu anhu. Na katika fadhila zake Uthman huyu aliwaoa mabinti wawili wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa fadhila zake ni nyingi ambazo alizokuwa nazo sahabi huyu Aljalil Uthman ibn Affan. Katika hadithi, siku moja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipanda kwenye Jabal Uhud, alikuwa yeye na Abu Bakr na Umar na Uthman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mlima huyu ulipotikisika, Mtume kwa mguu wake, kisha akasema, uthbut Uhud, thibiti ya Uhud, fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain, fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain, thubutu au thibiti ewe mlima Uhud, hakika juu yako yupo mtume na Siddiq na mashahidi wawili. Kwa Mtume sallama akawa amewabashiria watu wawili kwamba watakufa mashuhada. Saidina Umar akafa kwa kuuawa na Majusi, na Saidina Uthman radhiallahu anhu pia na yeye akafishwa katika fitna ya Khawarij, wale ambao walikuja kumuua radhiallahu anhu, na huku wakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna maneno mengi ambayo yalisema kuhusu kumtaja Uthman radhiallahu anhu. Wanne ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, na huyu ni mtoto ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndiyo wa kwanza ambaye aliyesilimu kwa watoto wadogo. Kisha huyo akamuoa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fatima radhiallahu anhuma jami'an. Na fadhila zake bila shaka Ali ibn Abi Talib ni nyingi sana ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ya Ali, anta minni wa ana mink, wewe ni miongoni mwangu na mimi ni miongoni mwako. Yani ana fadhila nyingi ambazo alizosifiwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Na pia katika sifa zake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye shujaa katika vita radhiallahu anhu, ambaye alikuwa akiwatia adabu makufar. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita nyingi alikuwa akimtuma yeye kwamba kuwa yeye ndiyo anayepambana, anayefanya munazala, pambano ya ana kwa ana na makufar. Bal alikuwa ni katika masahaba ambao walikuwa na ilmu sana radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake fadhila zake akasema, innaka ya Ali minni bimanzilati Haruna min Musa, hakika wewe cheo chako kwangu ni mfano cha Haruna kwa Musa, walakin la nabia ba'di, lakini hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo alikuwa katika masahaba watukufu, masahaba ambao walikuwa ni mashujaa, masahaba ambao walikuwa ni wenye ilmu radiyallahu anhu wa ardahum jamia. Watano ni Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, na huyu ni ibn ammati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa amma ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Safiya. Kwa hiyo na yeye ni katika watu ambao waliobashiriwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema likulli nabiyin hawari wa hawariya Az-Zubair, kila mtu anao wale watu ambao ni mahsusi kwake, na kwangu mimi huyo ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Fadhila zake pia ni nyingi sahaba huyu. Na mtu wa sita ni Said ibn Zaid, na huyu alikuwa ni katika masahaba ambao waliokuwa karibu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walishiriki naye, alishiriki na Mtume wetu Muhammad katika vita nyingi. Mtu wa saba ni Saad ibn Abi Waqas, na huyu alikuwa katika familia, alikuwa kama mjomba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye ibada nyingi na aliyatenda makubwa katika dini ya Allah, wala siyama baada ya mtume kufishwa, Wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu, yeye ndio ambaye alikuwa kiongozi wa Al-Qadisiyah, vita kubwa ambayo walipambana baina ya Uislamu na Wafursi. Kiongozi alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu, na fadhila zake ni nyingi katika dini hii, kutumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa nane ni Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah alikuwa mtu karimu sana katika wakati wake, alikuwa amejitolea, anajitolea sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alishiriki katika vita zote pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdurrahman ibn Auf ni wa tisa, na huu ni mmoja katika ashabu shura ambao Sayyidina Umar aliyowaacha kwamba wachaguliwe katika khilafa au kusimamia khilafa, nani ambaye atakayekuwa khalifa baada ya Rasulullah sallama. Nafahamu kwamba sahaba huyu alikuwa ni katika masahaba ambao baada ya kuhamia katika mji wa Madina, ambaye hakutaka kuwa mwepesi sana kwenda kuingia sokoni na kufanya kazi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mali nyingi na akajitolea sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akatoa mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba huyu anafahamika sana hadithi ya walima ambayo kila mtu anaijua, aulim walau bishah, fanya walima japokuwa kwa mbuzi mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba huyu Abdurrahman ibn Auf, hadithi ambayo maarufu sana inasomwa katika kila munasaba wa walima. Na sahaba wa mwisho ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah au Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, na huyu ni katika masahaba wakubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisifika kwa sifa ya uaminifu. Mtume anasema likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, kila umma una yule mtu ambaye ni mwaminifu zaidi, na mwaminifu zaidi katika umma huyu ni huyu Abu Ubaida. Huyu ndio sahabi wa 10 ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyombashiria pepo. Kwa Mtume salama, kama tumesoma katika hadithi, Mtume akasema Abu Bakr fil janna, Abu Bakr ni mtu wa peponi, wa Umar fil janna, wa Umar fil janna, na Umar ni mtu wa peponi, wa Uthman fil janna, na Uthman ni katika janna, wa Ali fil janna, na Ali ni katika janna, wa Talha fil janna, na Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Abdurrahman fil janna, wa Sa'd fil janna, wa Sa'id fil janna, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja hawa 10 katika hadithi moja kwamba wote ni watu wa peponi. Kwa hiyo hawa ndio watu 10 na historia yao ufupi kwa yale ambayo waliyofanya katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suala ambalo tunaweza kujiuliza mwishoni kwa kumalizia ni kwamba kwa tuliotaja watu hawa 10 wote ni muhajirin, wote ni muhajirin, kwamba wote ni katika wale ambao walioingia katika Uislamu mapema. Na ukitizama katika fadhila za Abu Bakr radhiallahu anhu, hawa 10 walioingia peponi wengi waliingia Uislamu kupitia Abu Bakr radhiallahu anhu. 10 hawa hao walisilimu na kuingia katika Uislamu, dawa walioifanya Abu Bakr radhiallahu anhu kwenda kuwafanyia watu hawa dawa, kisha wakawa wamesilimu na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la mwisho, je, al-mubashirina bil janna ni hawa hawa 10 au kuna wengine? Ulilmu anataja kwamba kuna wengine ambao Mtume sallallahu alayhi aliwabashiria pepo, lakini katika minasaba tofauti. Ataja mfano wao Imran ibn Husayn na Ukasha ibn Muhsin. Ukasha ibn Muhsin, hadithi ambayo tulitaja kwa mwanzo, baada ya Mtume kusema sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna watu 70,000 ambao wataingia peponi katika ummati wangu. Ukasha akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yajalani minhum, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi katika watu hao. Mtume akamwambia anta minhum, Mtume akamwambia pia na wewe upo katika watu hao. Kwa hiyo hawa ndio watu 10, masahaba 10 ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo bado wakiwa hai. Na madhumuni ya kukumbushana haya ni ili Muislamu kuweza kuwaiga watu hawa na kuyatenda matendo kama waliyofanya na kuwa na shauku na janna. Na katika mwezi huu, kipindi kitukufu cha mwezi wa Ramadhani, mtu azidishe amali ili aweze kuwa katika wale biidhnillah subhanahu wa ta'ala huruma wake wanaweza kuingia katika aljanna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao wataingia Janna kwa fadhila zake na huruma wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu walio hai na waliokufa, pia na Waislamu wote kwa ujumla. Pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atukusanye peponi pamoja na mtume wake na masahaba hawa na wote ambao waliofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nadhani tasameheka kidogo kwa sababu nilikuwa mrefu kidogo na pengine Kiswahili cha Burundi kidogo si kama ambacho umezoea, lakini ndiyo hivyo. Nadhani ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kama wanavyosema Waarabu. Kwa hiyo nadhani katika haya ambayo tuliyosema yanatosha. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe makosa yetu, na kama palikuwa kuna kuteleza, Allah tunamuomba atusamehe zalati zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Nasir, Dr. Nasir, jazakallahu khair khair aljaza kwa mada yako. Inshallah hatutoruhusu maswala leo kutokana na wakati, na kesho tutaraji inshallah kuwa na darsa kwa lugha ya Kiingereza, itakuwa ni Levels of Religion. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran, jazakallah Dr. Nasir. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam.